My people, hello guys, yeah, is your boy Ibra Show. Niko hapa hivi kwa maombi na kuimba kidogo hapa hivi. So guys, siku ya leo niko hapa hivi, Dangulo pia ako within anakuja na mtuombe juu pia Junior pia shule pia ndo hiyo. Ya anafaa pia aende shule. Pia nani pia Steve pia muombe, Salom pia muombe. So guys, siku imekuwa long na anajua kwa kila jambo ni maombi, maombi yenyu mtuombee manze. Juu kuna wengine matio Ibra, ati Ibra ni mbaya, Ibra hapana. Guys manze, hii kazi ni ngumu. Mpaka ni kuwa strong. Imani ya mtu ndio kila kitu guys. So mimi niko tu hapa hivi naambia tu Mungu wangu ni asante kwa siku ya leo. Kwa maana kuna wengine saa hii wako hosi, kuna wengine saa hii hawajaamuka, lakini mimi niko uhai, mimi niko na afya njema na just give thanks to the Almighty God because yeye ndio kila kitu maishani mwetu. So let me just sing one song nikiendelea kumtukuza Mungu wangu. So kama unajua hii ngoma, sing with me and utabarikiwa sana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. So guys, unajua nimekuwa na mawazo mingi ndani yangu, lakini juu ya only God manze, nasemanga don't put your stress ndani yako, achia Mungu, naye Mungu atadili nayo. Unajua imekuwa story mingi na Junior. You know guys, mtu hajuangi saa nini kujanga, saa majaribio kujanga, majaribio inakam any time. Unajua hiyo siku nilikuwa na Junior kwa mission, Junior nasikia alikula ndizi, ndizi what what, akachange. So na guys manze, ni hivyo ndio kuna majaribio huku jana, lakini kwa imani yetu, maombi yetu na pia maombi yenyu tulikuwa na amani, Junior akawa vizuri. So mimi niko hapa hivi kuambia kwamba Junior anafaa aende shule, please guys, because kuna wengine saa hii ni siku ya shule. Junior saa hii ako kwa nyumba, hajaenda shule bado, ako kwa nyumba. So just support Junior kidogo aende shule, kwa maana ni poa pia Junior pia akuwe na elimu, yaani hiyo ndangaje guys, kama hujui nini sema hapo nini, akuwe na elimu bora, si ndio? So na pia muombee pia. Pia unajua Junior saa ingine anasemanga ati Ibra, ati mara ati mama wangu hayuko. Ninaambia Junior, please be strong, jenga kwa maombi. Unajua mtu kulia daily si poa sana. Yeah. So today I want to pray. I want to pray, ambia Mungu manze atuokoe kwa hii majaribio. Juu kuna majaribio mengi sana ambayo sisi kama sisi kina Ibra, kina Dangulo kwa hapa, kina Solomo tupitia daily. Umeona? Na ingekuwa mtu mwingine ange give up na hii missions. Lakini we are here to fight with those evil spirits, with those wachawi, yaani watu wenye hawajielewi. Tuko hapa hivi kufight nao sana. Yeah, and we must win. Hii journey mpaka tuimalize guys. So wacha niombe.
Na kama uko hapo pia wewe guys, mtuombee. Nikiomba pia utuombee. Kwa comments tunaomba, sawa? Yes. Asante Mungu wangu kwa wakati huu njema Jehova. Umekuwa Mungu mkuu kwa maana hakuna kama wewe. Yesu wangu, saidia Junior Jehova, umuongoze, umtie nguvu Jehova. Baba yangu Dangulo msaidie. Saidia pia Salomo pia Jehova. Ukamtawale Mungu wangu, ukamuongoza Jehova. Yesu wangu, nisaidie Jehova pia mimi Jehova. Maisha yangu Jehova yatie nguvu Mungu wangu. Tunapitia Jehova. Yesu tutawale Jehova, tutawale Mungu wangu, tutawale. Tawala Jehova, kwa maana hakuna kama wewe Jehova. Hakuna kama wewe Mesia. Ai, ai Jehova tusaidie Mungu wetu. Tusaidie Jehova. Hey, Mungu wangu, kuna watu ambao Jehova, kuna wengine wamekufa, kuna wengine wako hosi, lakini mimi na wengine wa Jehova tuko uhai. Ni asante Mungu wetu. Ni asante Mungu wetu. You are the only one Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu. Hakuna kama wewe Jehova. Naomba na kuamini. Amen and amen amen. So guys, oh, welcome Dangulo. So Dangulo kwa hapa hivi. Before ni continue, hata aendelee kwa gotea kidogo.
Sasa kuna watu wamekuja kwa nyumba wanakuhitaji. Sasa Sijui utaenda kwa nini?
Mimi?
Kuangalia kidogo. Hey. Yes. Hello guys. Is your man Dangulo Official. Na nimeita Ibra kidogo, nimwambie Ibra aende kwa nini kidogo. Kwa nyumba kidogo, but bado tuko pamoja. So guys manze, I hope mko poa masiku. Ndio nimetoka kuamka. Unajua tulilala late. Ndio nimetoka kuamka. So za masiku kung'ang'ana hapa na pale. Sijajua kitu Ibra ameongea, but namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuwa kiongozi kwetu, amekuwa mtegemezi kwetu, na bila yeye sidhani kama tungekuwa tuko hai hadi wa leo. Huyo I hope pia nyinyi mko poa, I hope pia nyinyi mko poa mahali penye mpo, nadhani pia nyinyi mnaendelea vyema. So guys manze, ni yani ni tuendelee tu kuombeana hapa na pale, tuendelee tu kuombeana, na nadhani tukiwa na Mungu mbele yetu. Bro umerudi?
Mimi unaniangalia hivyo.
Kamera unamjua? Wewe nani?
Mimi ni Esther.
Eh?
Mimi ni Esther, sister ya Eunice.
Esther, sister ya Eunice. Eunice ana dada anaitwa Esther. Mimi najua watu wote wa familia yetu.
Mimi ni dada yake, mimi ni dada yake mdogo. Nimetoka Uganda, nilikuwa nimeenda huko. Na nimerudi kwa sababu nimesikia mambo unaendeleza huku si mzuri.
Mambo gani?
Mi Eunice aliniambia kuna vitu namfanyia na zimfurahishi, na ndio maana niko hapa. Nataka uniambie uko na right gani ku demand hiyo title.
Guys, cameraman, sijui ona tafadhali, mimi sitaki maneno, unaona? Sitaki ugomvi na mtu.
Hutaki ugomvi aje?
Tafadhali, sitaki ugomvi na mtu. Cameraman, sijui kama tuta nini kidogo, utakata tu kidogo tu nini. Ama juu ya safety tuendelee tu kunini. Juu sasa umetoka wapi wewe?
Mimi nimetoka Uganda, nilikuwa nimeenda huko.
Wewe ni nani?
Mimi ni auntie yako.
Esther. Anti yangu wa wapi?
Esther, sister Eunice mdogo.
Wale kama wewe ni pepo, shindwe katika jina la Yesu, utashindwa.
Mimi si pepo, niko hapa kukuambia hauna right yoyote juu ya hiyo title.
Sasa unataka nini kwangu?
Ya kwanza, wewe mwenyewe tulikutoa tu, we just picked you kutoka kwa border, tukakulea kama mtoto wetu, but you are not our biological Son maybe. Sasa unatakaje title deed? You have no right kwa title deed.
So Eunice amekutuma kwangu uchukue title deed.
Nimekuja juu yeye ni mnyonge, unamuona kama ni mnyonge. I'm here kumprotect na kumdefend.
Cameraman, si niite Ibra, haki ya Mungu, niite tu Ibra.
Hakuna mtu unaitiwa, ni mimi na wewe hapa. Kitu ya kwanza, hakuna title deed unapewa,
Niko nayo na mtapata. Kama ndio kitu ati umetoka, umesema umetoka wapi?
utaichukua. Sasa kama wewe mwenyewe hata si wa hiyo boma, tulikuokota tu tukakuraise. Hauna right yoyote ya kuchukua title deed. Unachukua kama nani? Mbona uchukue kama nani? Hauna right yoyote hapo, na hiyo ndio imenileta huku. Na bado ukiendelea hivyo, najua vile nitakuhandle, najua vile nitadeal na wewe. Hauna right yoyote ya kushika ati unachukua title deed.
Sasa wewe unajua mtu unaongelesha.
Ni wewe, si wewe ni Dangulo, sinakujua.
Unajua mtu unaongelesha. Wewe unajua mtu unaongelesha.
Nilitoka kama uko mtoto, nimekaa Uganda sana,
Sasa acha nikwambie, ule mtoto ulioacha akiwa anaitwa Dangulo, hata mimi sikuwa naitwa Dangulo. Wewe unajua jina langu?
si ndio?
Unajua jina langu?
Na nakujua wewe ni Dangulo, wewe ni Brighton.
Jina langu la kwanza ni hey.
Nakujua.
Mimi hata sikujui guys, yani sielewi kitu yenye kwa hapa. Sikujui kabisa. Na utashindwa utashindwa.
Utanijua. Wewe utanijua kwa sababu hujui chenye nilikuwa nimeenda kufanya Uganda.
Ati umetoka wapi?
Huwezi kuja from nowhere alafu unataka kuchukua title deed.
Umeenda kufanya nini? Ulienda Uganda kufanya nini?
Unachukua kama nani?
Hakuna mtu wote wa familia yetu mwenye ako Uganda. Hakuna.
Sasa ni mimi nimekuja. Kama huko unajua, jua niko hapa kwa sababu yako.
Esther.
Yeah. Mimi naitwa Esther.
Ai.
Nataka ujue vile hiyo title unarudisha, juu hakuna mahali unaenda nayo.
Utashindwa katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna kushindwa, nitashindwa.
Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Kama ni pepo chomeka.
Hakuna kuchomeka.
Shindwe.
Nataka
So mimi sikujui na sikutambui na utatoka hapa. Toka hapa. Toka kwa shughuli zangu tafadhali.
nitoke hapa niende wapi?
Toka shughuli zangu.
Nitoke niende wapi?
Esther. Esther.
Nakuuliza nitoke niende wapi?
Cameraman.
Unataka niende wapi?
Nini?
Nakuuliza unataka niende wapi?
Wewe unataka aje?
Unajua nimetoka wapi? Unajua nilikuwa nimeenda huko kwa nini?
Umeniambia umetoka Uganda. Hata kama ulikuwa umeenda huko kujaza sijui nini mauchawi za Uganda utaniweza.
Nakwambia hakuna mahali, hakuna mahali, hakuna mahali unaenda.
Utaniweza. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire katika jina. Hey. Hey. Cameraman. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire cameraman.
Unanikemea kwa nini?
Cameraman niite Ibra. Nini?
Unanikemea kwa nini?
Ona tafadhali. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unanikemea kwa nini?
Tafadhali please. Sasa mambo na title deed inafanya una mimi sikupati, siwapati. Kama nilifaulu kuchukua title deed kwa mikono ya kina Eunice, basi kwangu utatoa. Utatoa.
Hiyo ndio imenileta hapa na hakuna mahali unaenda nayo.
Sasa wacha nikwambie Eunice utafanya nini?
Na hata hujui chenye naweza kufanyia wewe. Hujui chenye naweza kufanyia.
Eunice alikuwa mkali. Acha nikwambie Eunice alikuwa mkali zaidi lakini tulimfaulu kumuweza. Wewe ni nani?
Eunice ni mnyonge, Eunice ni mnyonge. Mimi sasa ndio nimekuja.
May the spirit of the Lord come down. Kamran, amesaidia kuimba haki ya Mungu. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo.
Huwezi shindwa.
Babu yangu mwenyewe alinipatia hiyo title deed. Babu yangu mwenye baba yenyu. Kwa nini alinipatia kwa mkono yangu kama mimi si mtoto wenyu? Kwa nini?
Alikupea kama nani? Ha? Si anajua mahali tulikutoa.
Mimi mambo ya ni nini mnanisumbua?
Anakupea kama nani?
Ama niwapatie tu mimi niachane hii familia, nirudi kwa familia yangu.
Tupatie. Hiyo lazima utarudisha.
Mimi hata mnanibo. Guys, mimi nimechoka.
Lazima urudishe.
Nimechoka.
Huwezi toka tu umeokotwa alafu nakuja kuinherit kitu yenye haujui. Una inheritance huu.
Walai, Mungu kuja tu nisaidie. Shuka tuweze kunisaidia Mwenyezi Mungu.
Dangulo. Nini huyo?
Eh?
We, ni nani huyu? Ni nani huyu?
Ibra, wacha tu, usimkaribia atakunini.
Ni nani huyu? We ni nani wewe?
Unaona amevaa makucha za black.
Who are you?
Unaona kila kitu yake ni black. Hii ni pepo.
Shindwe. Hold fire.
Shindwe nini?
Fire. We ni nani?
Ibra, naomba tu tafadhali. Hii ati amekuja anasema anaitwa Esther. Ati anaitwa Esther, ati ni dada yake na Eunice.
Esther.
Na mimi sijaisikia mtu kwa familia anaitwa Esther, sijaisikia nini.
Hii ni pepo hii. Wewe ni pepo.
Kwa gani?
Wewe ni pepo.
Wewe unasikia anasema ati amekuja title deed.
Kwanza wewe unamdefend kama nani?
Usiwatii. Mimi ni best ya Dangulo. Na siwezi taka hiyo.
Sasa best na title zinaingiliana wapi?
Namsaidia, namsaidia.
Kama nani?
Nakukemea wewe. Mimi nakukemea.
Hakuna kukemea hapo, ni ulete hiyo title ni wewe.
Nakemea. Holy Ghost fire. Fire.
Lazima alete hiyo title.
Fire. Fire.
Lazima alete hiyo title ama nitakuua wewe.
Fire!
I'll kill you.
Acha niende Bible sawa? Dangulo. Dangulo. Da. Umeona ni pepo. Wewe ni pepo. Fire!
Pepo gani? Fire gani?
Fire! I got fire.
Wewe umebaki wewe.
Mimi uniwezi. Nakemea wewe. Mimi nakemea. Dangulo. Dangulo. Oya. Angalia hii ni mbili. Hii ni mbili. We, fire.
Na bado wewe lazima itoke.
Fire.
Fire gani?
Chomeka wewe.
Hai, nichomeke nini?
Chomeka. Uogopi?
Nikuogope?
Wacha niende Bible wewe. Dangulo kosa. Wacha niende Bible.
Sikuogope.
Wewe Dangulo, wacha niende Bible. Wewe, niende Bible juu yako wewe.
Wewe ni wewe umebaki wewe.
Niende Bible.
Uende Bible wapi?
Usimpige, usinini Dangulo kitu yote wewe. Niende Bible.
Na bado huwezi kuja hapa unachukua kitu yenye hujui imetoka wapi. Unachukua kama nani? We, I'll make you regret. Unachukua unakwamilia vitu zenye hujui vile watu wametafuta. I'll kill you ukiendelea hivyo bado nitakufanyia kitu hutawahi sahau kwa maisha yako. Kohoa mpaka ukufe. Lakini kitu nataka ni title, lazima utoe hiyo title deed. Huwezi kuja kuchukua kitu yenye hujui vile tumestruggle kutafuta. Unakuja tu tumekuadopt, tumekusaidia, tumekuokota na bado unakohoa hapo. Nipatie, leta hiyo title kwanza, leta, leta hiyo title.
Ah, sikupatii, sikupatii, sikupei.
Unipei kwa nini? Ni yako.
Sikupei. Na utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire katika jina la Yesu Kristo. Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Nani achomeke?
Hizo mauchawi zako hazitaniweza. Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
We leta hiyo title wewe. Unaleta ama uleti? Ni yenu. Unaleta ama uleti wewe? Ni ulete sawa? Hai, baba, kwani uko hapa? Mi nimekuja kwa huyu amechukua title yetu na nataka aturudishie. Baba, mbona uongei? Baba, huyu ako na title yetu.
Utajua jui babu amekuja. Babu amekuja. Sasa ongea. Babu amekuja. Iko wapi simu? Umeniibia simu. Babu amekuja. Babu amekuja.
Baba, siongee, atupatie title yetu. Huyu hata si wa familia yetu, mbona achukue title yetu?
Kumbe ni ukweli we ni mtoto, we ni sister yake Eunice.
Si nimekwambia mimi ni sister yake mdogo.
Shindwa katika jina la nyinyi mapepo, mpaka Eunice mwenyewe sasa ni pepo. Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, simwambie.
Utashindwa. Babu amekuja. Babu, fanya kazi yako. Babu amekuja. Babu amekuja, unataka juu juu. Hata kama ni msichana wake, babu atakupiga viboko utashangaa.
Atanipiga kwa nini? Unajua kuleta hiyo title.
Atakupiga viboko utashangaa. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Wewe leta title.
Utashindwa. Sikuwapatii title.
Unakemea nani? Baba, simuongeleshe.
Siwapatii. Siwapatii. Yaani sijui nifanye ile kitu ama nifanye nini.
Baba,
Naweza kufanyia kitu mbaya wewe.
kitu mbaya ni kitu gani? Mi nimekwambia ukiendelea hivyo, hata kama baba hataki kuongea, mi mwenyewe nitadili na wewe.
Sijui nilete ama nifanye nini. Nilete. Ndakufanyia kitu mbaya.
Lazima utatoa hiyo title, hata kama baba hataki kuongea. Mimi kama sister ya Eunice, mimi nakwambia utatoa hiyo title, lazima utaitoa. Baba, na wewe sijui kwa nini uongei.
As long as babu ako hapa mimi siogopi. As long as babu ako hapa nitasimama tisti.
Hata wewe mwenyewe utajua huyu si ndugu yetu, si mtoto wa ukweli.
As long as babu ako hapa nitasimama tisti. Sitaogopa, sikuogopi. Sikuogopi kabisa.
Utaitoa hata kama ongei, wewe utaitoa.
Sikuogopi. Sikuogopi.
Utaniogopa kenye nitakufanyia wewe, kenye nitakufanyia.
Sikuogopi. Hizo vitu zenye umevaa zisikudanganye. Vitu zenye umevaa zisikudanganye. Cameraman, cameraman usijali, usitoroke. Hata Ibra sijui ameenda wapi, usitoroke. Tuko na babu hapa karibu. Usitoroke.
Baba, mbona umenyamaza?
Usitoroke. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit.
We leta title, ringaringa hapa.
Shindwa katika jina la Holy Ghost fire. Shindwe. Shindwe, hata unaweza disappear na hii simu. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Unataka kudisappear na simu? Utashindwa.
Utaleta hiyo title, lazima ulete.
Hakuna title nakupatia.
Sitaki kujua chenye baba kama anasema ama asemi, mi mwenyewe nitakuita.
As long as babu ako hapa. As long as babu ako hapa, mimi siogopi. Siogopi lolote.
Siogopi. Sitaogopa lolote. Nitasimama atisti hapa kwa ishi.
Usiogope, lakini kenye nitakufanyia wewe.
Hata kama mimi si kijana yenyu, hata kama mimi si kijana wa hii boma.
Wewe si kijana yetu, hata hauna right yoyote ya kuwa na title.
Ni sawa.
Unachukua kama nani?
Utajua.
Baba na wewe unaona anakatalia title na hata wewe unajua si ndugu, si mtoto wa boma yetu. Mbona unaacha achukue na mbona uongei?